Mtangazaji, siku ya mazingira duniani kama ulivyotangulia kusema ni muhimu sana kwa sababu ni siku pekee ambayo dunia inaweza ikakumbushwa ni changamoto gani ambazo zinaikabili dunia, na kwamba dunia ni siku ambayo pia inaweza ikatumika pia kuwahamasisha watu kutokana na rasilimali zao wanazozitumia, kwa sababu inafahamika kabisa watu tunategemea rasilimali za dunia kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo ni siku muhimu kwa ajili ya kuelimisha umma, lakini pia kujikumbusha ni vitu gani tunavifanya ambavyo vinaweza vikawa vina athari kwenye mazingira.
Hapo tumezungumzia kwa ujumla wa duniani. Tukirudi kwa hapa nchini, labda Jamal utaweza kutupa umuhimu wa siku hiyo.
Ya, asante ndugu mtangazaji, kama alivyozungumzia mwenzangu kwamba siku hii ya mazingira duniani mara nyingi inaadhimishwa kitaifa na kwamba kunakuwa na kauli mbiu mbalimbali kujaribu kuhamasisha jamii kuhusu utunzaji wa mazingira. Vile vile tunajaribu kuhamasisha jamii kwamba swala la mazingira sio swala ambalo linahusu mtu mmoja, ni swala linahusu jamii nzima, na kwamba tunahitaji nguvu za pamoja katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu. Lakini pamoja na hayo, vile vile kujaribu kuhamasisha ule utashi wa kisiasa kwamba tunajua kabisa ili kutekeleza masuala haya ya hifadhi ya mazingira, vile vile utashi wa kisiasa unahitajika katika kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinahifadhiwa. Kwa hiyo kitaifa, kama nilivyozungumzia, ni kwamba unaona kabisa kwamba kuna umuhimu kabisa wa jamii kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba inaishi kwenye mazingira salama, na kwa kufanya hivi jamii inaweza kuhamasika zaidi kwenye utunzaji wa mazingira na kukabiliana na changamoto zinazoikabili taifa.
Tumeona kwamba duniani kuna mashirika au vikundi kama vile Green Belt Movement ambavyo ndio hasa katika nchi zilizoendelea imekuwa ni vikundi ambavyo vina umashuhuri mkubwa sana kwa kuonyesha hisia zao za kukabiliana na mambo ambayo yanaharibu mazingira. Hapa nchini tunacho kikundi au shirika ambalo linahamasisha mambo haya ikiwa ni nje ya serikali?
Ya, ziko taasisi mbalimbali za kijamii, asasi za kidini, tunasema wanaharakati wa mazingira. Kwa mfano ukiangalia kwa hapa Tanzania, sitazungumzia, tunaye mwenzangu kutoka WWF. Hii ni taasisi sio ya serikali lakini ya kimataifa, imekuwa vile vile ikihamasisha masuala ya mazingira kwa hali ya juu. Lakini tunao wenzetu kama wa Journalist Environmental Association of Tanzania, hawa chama cha waandishi wa habari wa mazingira kimekuwa kikihamasisha zaidi masuala ya hifadhi ya mazingira na kimekuwa kikipiga kelele kuhusu masuala ya mazingira. Lakini vile vile tunayo chama kile cha wanasheria wa mazingira ambayo ni taasisi ambayo vile vile iko nje ya serikali na kwa kiwango kikubwa vile vile imekuwa ikihamasisha masuala ya mazingira. Kwa hiyo kwa upande wa labda taasisi zile za kimataifa tunao hawa wenzetu wa WWF ambao kwa kiwango kikubwa wamekuwa wakichangia katika mchango mkubwa sana kuhifadhi mazingira.
Tukiangalia tunapozungumzia mazingira, tuna mambo mengi sana tunaangalia. Tuna vitu kama nishati na vitu kama maji na vitu kama vyakula, na pia kuna hatua nyingine za kimaendeleo kama za kiuchumi kama vile uchimbaji wa madini, gesi na mafuta ambayo ndio tunajiandaa hivi sasa. Je, uchumi wa gesi na jinsi tulivyojiandaa kukabiliana na athari za tabia nchi kutokana na uchimbaji wa mafuta na gesi utatupeleka wapi hasa?
Labda kabla sijaenda kuliozungumzia hilo, pia ningependa nichangie kuhusiana na kama kuna vikundi ambavyo vinahamasisha masuala ya mazingira kama ilivyo Green Belt kama ulivyotangulia kusema awali.
Green Belt Movement.
Amezungumza ndugu Baruti kutoka NEMC, amezungumza vizuri sana. Kuna asasi za kiraia nyingi ambazo zinahamasisha na ni wanaharakati wa kutunza mazingira. Lakini pia sisi kama shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira pia tunafanya kazi ya kujengea uwezo asasi za kiraia ili ziweze kufanya kazi za kuhamasisha jamii kuhusiana na shughuli mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Kwa mfano, tunafanya kazi na mtandao mmoja mkubwa sana wa mazingira unaitwa MANET, ambayo ni Mazingira Network of Tanzania.
Ni mtandao wa asasi karibia asasi 71 kujumlisha zimekutana pamoja na zina mikakati ya kulinda rasilimali uvuvi, rasilimali misitu na rasilimali wanyamapori. Kwa hiyo tumekuwa tukiwajengea uwezo na wamekuwa wakishiriki sana katika kampeni mbalimbali za kutunza mazingira. Itakumbukwa hivi karibuni walifanya kampeni kubwa sana katika misitu ya Kazimzumbwi ambayo ilikuwa imevamiwa, watu wameanza kuweka makazi, na waliweza kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii kwenye kufanya kampeni ya kuondoa wale watu ambao walikuwa wameshabadilisha msitu kuwa makazi. Na ikumbuke kwamba ule msitu ni muhimu kwa sababu Dar es Salaam imekuwa ikizalisha hewa ya ukaa nyingi sana kutokana na research ambazo zimefanyika, na ule msitu ndio umekuwa kama mapafu ya Dar es Salaam kwa ajili ya kufyonza hewa chafu. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya kampeni nyingi, lakini pia tunazijengea uwezo asasi za nyingi. Kwa mfano Mtwara tuna asasi moja inaitwa Mrengo ambayo ni muungano wa asasi karibia 20 za Mtwara. Tunazijengea uwezo ziweze kufanya shughuli mbalimbali za uhifadhi wa mazingira. Zinafanya kazi na vikundi vya uvuvi, vikundi vya ufugaji, vikundi vya misitu na kadhalika. Kwenda kwenye swala lako la masuala ya uchumi na gesi, mimi sio mchumi kwa taaluma, mimi ni mtu wa mazingira, lakini ninaweza nikazungumza machache. WWF tuna mradi wa kujengea uwezo asasi za kiraia ili ziweze kutoa mchango kwenye mchakato mzima wa sekta ya mafuta na gesi. Ikumbukwe kwamba hii sekta ni mpya na asasi za kiraia kwa sababu sekta ni mpya, asasi za kiraia ni kwamba hazina uwezo wa kushiriki vizuri kwenye kutoa changamoto chanya kwa serikali kuhusu kuboresha. Kwa hiyo tumekuwa tukizijengea uwezo taasisi asasi za kiraia ili ziweze kutoa changamoto chanya kwa serikali kwenye kutengeneza sera, kwenye kutengeneza kanuni za kusimamia hii sekta. Kwa hiyo kwa maana ya uchumi kama hii sekta itasaidia ni kwamba kwa mwenendo wa serikali imeonyesha jitihada nyingi sana. Ukijaribu kuangalia kwa kipindi cha miaka miwili mitatu, serikali imetengeneza sera mbalimbali ambazo zinatoa mwongozo na zinatoa dira kwamba zinahakikisha kwamba hii sekta iweze kusaidia wananchi na iweze kukuza uchumi. Na ikumbuke kwamba serikali sasa hivi Tanzania na Tanzania kwa ujumla inataka kuondoka kwenye uchumi wa chini kuingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo kwa sera hizi ambazo zimeandaliwa na serikali, ni matumaini yangu kwamba sekta ya mafuta itatoa mchango mkubwa sana kwenye kuhamisha uchumi wa chini tulionao sasa hivi kupeleka kwenye uchumi wa kati.
Tutarudi kwenye swali hilo kwa undani zaidi, lakini kabla hatujafika hapo, hebu kwanza nirudi kwako Jamal.
Ndio.
Ninyi kama Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira,
Ndio.
majukumu yenu makubwa kwa sasa hivi ni nini? Manake tunaangalia tunaona bado kuna vitendo vingi vinavyoendelea vya kuharibu mazingira, vyanzo vya maji. Nani kipaumbele chenu kwa sasa ni nini?
Yeah. Asante ndugu mtangazaji. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira lilianzishwa kwa sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 na ilianza kufanya kazi mwaka 2005. Na katika ile sheria ya mazingira imeainisha majukumu kamili ya baraza pamoja na wadau wengine. Kwa hiyo baraza limepewa majukumu kama yafuatayo. Kwanza, kusimamia masuala ya tathmini ya athari ya mazingira, kuhakikisha kwamba miradi yote ya uwekezaji ambayo inakuja kuwekezwa Tanzania haichafui mazingira. Lakini jukumu la pili ambalo limepewa na kulingana na sheria ni kusimamia utekelezaji wa sheria ya mazingira hii ya mwaka 2014 kuhakikisha kwamba inafanya kazi. Lakini jukumu la tatu imepewa vile vile kukuza uhamasishaji na uelewa wa wadau katika hifadhi ya mazingira, na vile vile limepewa jukumu la kufanya masuala ya utafiti na kuratibu masuala ya utafiti kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia vile vile sheria ile ya mwaka 2014 imetoa mfumo ule wa kitaasisi na wa kisheria wa usimamizi wa mazingira, kwamba kuna wadau mbalimbali wanaohusika kwenye usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba hata serikali za mitaa Zinalo jukumu kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba sheria hii inafanya kazi. NEMC tunalo jukumu letu, lakini vile vile sheria imeainisha majukumu ya jinsi gani masuala ya mazingira yasimamiwe kwa kuwa na kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya kijiji. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba katika usimamizi huu wa mazingira wadau kwa ujumla wana jukumu kubwa katika kusimamia mazingira kwa kusaidiana na NEMC. NEMC kama nilivyozungumza hayo masuala tunasimamia masuala ya tathmini athari ya mazingira, tunahakikisha kabisa kwamba miradi hiyo haileti uchafuzi, lakini pale ambapo NEMC inahitaji kuingilia moja kwa moja, tumekuwa tukiingilia. Mara nyingi umeona tu viwanda vimekuwa vikisababishwa au vikipewa oda za kuweza kurejesha mazingira. Lakini labda rai yangu ni kwamba wadau wote wana jukumu hasa kabisa katika kulinda mazingira na kuhifadhi mazingira, kuanzia ngazi ya mtu mmoja, taasisi na halmashauri. Labda kwa ufupi.